Na ndugu wananchi ambao mnatutazama popote pale mlipo, jina langu mimi naitwa Pastor Oscar Kindole, ni founder wa Best Christian Couples Award, na tunafanya kazi pamoja na Wakristo wote hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Dhumuni letu la kuwepo hapa leo, tumewaita ndugu waandishi wa habari kwa kusudi la kuwaeleza wananchi dhumuni letu na mwendelezo wetu wa kuendelea kutoa tuzo za ndoa za mfano wa kuigwa, ambapo sasa tunasema ni mwendelezo kwa sababu tumefanya shughuli hii kwa takribani sasa miaka, huu utakuwa ni mwaka wa tatu tangu tumeanza kutoa tuzo, hata kama michakato yake tumeifanya miaka kadhaa kutoka nyuma. Kwa haraka haraka, kwanza nieleze kwa kifupi Best Christian Couples Award ni nini. Tumekuwa tukifuatilia katika jamii yetu kuona kwamba ndoa hizi za nzuri zinazofanya vizuri ama ndoa za mfano katika jamii hazipewi nafasi ya kutosha. Kwa hiyo Best Christian Couples Award dhumuni lake la msingi kabisa ni kuleta hamasa, kuhamasisha ama kuhimiza ndoa za jamii ya Wakristo kuweza kuwa za mfano wa kuigwa katika jamii. Tumekutana na changamoto nyingi tangu tumeanza shughuli hizi za kutoa tuzo za mfano, tuzo za ndoa za mfano wa kuigwa, kwa maana ya uelewa katika jamii. Ndugu wengi hawaelewi ndoa bora unaipataje, best couple utaijuaje? Changamoto hizi mwaka hadi mwaka zilitupeleka katika ubora wa kujua, kwa sababu ubora wa ndoa unaweza ukawa na viwango, labda tutatofautiana viwango, kile ambacho mwingine anawaza na sisi kile anachokiwaza, lakini katika chochote kile, kwa vyovyote vile, sisi tunachokubaliana ni kwamba zipo ndoa zinafanya vizuri na ni za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tumetoa tuzo mwaka 2019, tumetoa tuzo mwaka 2020, na mwaka huu mchakato umeanza, na ndio kusudi la kuwaita hapa waandishi wa habari ili tuueleze umma, kwa sababu tulipoanza ilionekana kama tunazungumza watu wachache, kikundi kichache cha kanisani tu, lakini hili ni jambo la jumuiya kubwa, ni jambo la wananchi, ni jambo la Watanzania na wasio Watanzania popote pale wanaoamini katika kuwa na ndoa za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo changamoto ambazo tulizipata ama tunazozipata hata sasa zimetusaidia kuandaa na kuendelea kuandaa kitu kilicho bora zaidi. Kwa mfano, mwaka 2019 tulipoandaa tuzo tulitoa kwa ndoa tatu tu, na tulikuwa tumezingatia sana umri wa ndoa na vitu kama hivyo. Baada ya maoni ya wananchi, maoni ya wadau mbalimbali, mwaka 2020, mwaka jana, tuliboresha tuzo zetu. Badala ya kutoa kwa watu watatu mchanganyiko, tuliamua kutengeneza categories, kutengeneza matabaka, kwa sababu sisi wenyewe tukaona kwamba ndoa ya mwaka mmoja haiwezi kulingana na ndoa ya mwaka 20. Kwa hiyo ukisema zote unazileta pamoja, uipe moja tuzo, bila shaka hii moja ya mwaka mmoja haitapata kitu chochote. Kwa hiyo mwaka jana tulitengeneza makundi ya ushindani ama makundi ya ulinganishi kati ya ndoa ya mwaka mmoja mpaka mitano, tukaitoa tuzo inaitwa tuzo ya shaba, tuzo ya bronze. Alafu miaka 6 mpaka 9 tukatoa tuzo ya silver. Miaka 10 kwenda mpaka 19 tukatoa tuzo ya tanzanite. Alafu miaka 20 mpaka 30 tuzo ya gold, na miaka 31 na kuendelea tukatoa tuzo ya diamond. Na kwa bahati mbaya sana, ndugu wananchi, mwaka jana hatukupata ndoa hiyo ya miaka zaidi ya 31. Kwa hiyo tulitoa tuzo 4 kati ya zile tuzo 5. Tunaamini mwaka huu tutapata ndoa ya mfano wa kuigwa iliyodumu zaidi ya miaka 30 inayo yenye ushawishi katika jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo mchakato huu unakuwaje? Tunapataje ndoa? Ndoa, ndugu wananchi, za iliyo bora ya mfano wa kuigwa kama inavyojisema, kwa sababu ni ya mfano wa kuigwa, maana yake tunaipata kutoka wale ambao wanasema ndoa hii ni ya mfano wa kuigwa. Sisi BCC hatuna listi ya hizo ndoa, isipokuwa wananchi ndio wanatupatia. Kwa hiyo tunakuwa na hatua tatu za kupata ndoa za mfano wa kuigwa. Hatua ya kwanza ni mapendekezo, kura za maoni za kupendekeza. Watu wote wanaotusikiliza hata sasa, hata wanaotusikiliza kwenye redio, wanaoona Wanaona matangazo yetu kwenye vyombo vya habari, wanatuma mapendekezo. Nitaeleza dakika chache zijazo mapendekezo yanakuwaje. Wanapoyatuma yale mapendekezo, sisi tunayapokea, yanapelekwa kwenye hatua ya pili, ambapo sasa tunazigawanya hizi ndoa za chini ya miaka 5, za chini ya miaka 10, isiyozidi 5, ya zaidi ya miaka 10 kwenye makundi. Alafu tunaweka kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii ili kusudi wananchi wengine wazipigie kura ama wazitolee maoni. Sasa kutoka katika zile kura, kama mnavyofahamu, utaratibu wa kura ni kwamba anayepata kura nyingi anapata nafasi zaidi. Kwa hiyo mchakato wa pili unakuwa ni wa kupiga kura ambao utafanyika, na baada ya kupiga kura, kura hazimfanyi mtu kuwa mshindi, kuwa besti. Kinachomfanya sasa ni kuja dhahiri shairi. Si unajua kwenye mitandao mara nyingi watu anaweza akawa kwenye mtandao anaonekana hivi, lakini uhalisia unakuwa mwingine. Kwa hiyo sisi kuondoa hiyo dukuduku, hatumalizii kwenye picha za mitandao. Tunakuwa na siku ambayo tunakusanyika wanandoa wote ambao tunaamini kuwa na ndoa za mfano. Tunakusanyika mjini, katikati ya mji, na hapo tunakuwa na muda mzuri kunywa soda, kucheza, kufurahi, kusikia mafundisho, kupata changamoto mbalimbali za ndoa, shuhuda za ndoa. Sambamba na hilo, kwenye kilele cha tukio hilo ndio tunawapata pia ndoa ya mfano wa kuigwa. Kwa sababu hiyo basi, niwaalike ndugu wananchi kushiriki mchakato wetu mzuri. Mchakato wa kupata ndoa unakuhusu wewe unayetutazama na kutusikiliza saa hii. Kama unafahamu ndoa bora kwenye mtaa wako, kanisani kwenu, kule mnapoishi, kwamba hii ndoa inafaa, tutumie majina yao ya hao wanandoa, tutumie majina yao, tutumie umri wa ndoa yao, ndoa yao ina muda gani, tutumie pamoja na hilo mahali wanapoishi hawa wanandoa, wanaishi wilaya gani, mkoa gani, kokote pale Tanzania wanakaribishwa. Alafu tutumie kanisa wanalosali pamoja na namba ya simu ya mmoja wao. Maelezo haya unayatuma kwenye namba ya WhatsApp 0673 330 568. Narudia haya maelezo niliyoyasema, majina yao, umri wa ndoa yao, mahali wanapoishi, kanisa wanalosali na namba ya simu ya mmoja wao. Haya maelezo unatutumia kwenye namba yetu ya WhatsApp 0673 330 568. Unaweza kupendekeza zaidi ya ndoa moja, na nikukumbushe na nikualike kwenye kilele cha kutoa tuzo hii mwaka huu kitakachofanyika ile tarehe 4 mwezi wa 12 pale City Mall. City Mall ni hapo Dar es Salaam mjini kabisa, kwenye makutano ya BBTT na Morogoro Road, upande wa opposite na chuo cha DIT. Hapo ndipo tutakapokutana Disemba, Jumamosi ya tarehe 4 jioni kwa ajili ya kupata ndoa za mfano wa kuigwa za mwaka 2021. Sisi Best Christian Couples tunaamini hakuna ndoa ya Kikristo isiyoweza kuwa ndoa bora. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, tunawakaribisha wananchi wote ambao mtasikia tangazo hili kushiriki mchakato huu, kuhusika katika mchakato huu. Tunawakaribisha popote pale mtakapokuwepo. Endeleeni kufuatilia kwenye matangazo yetu kwenye vyombo vya habari, tutaendelea kuwajulisha ni namna gani tunaweza kushirikiana na wale ambao watatoka mikoani kwa kusudi ya kufanikisha hafla hii. Best Christian Couples sio ya kidhehebu, sio ya dini, inahusika na Wakristo wote wa madhehebu mbalimbali. Tunaamini kwamba mtatuunga mkono, tunaamini kwamba mtashirikiana pamoja na sisi ili tukapate ndoa zinazostahili tuzo za BCC za mwaka 2021. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki.